Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Watazamaji mnaonitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, naomba mnisikilize kwa umakini sana. Naamini kila binadamu anayepumza, anayepumua, anajiuliza ya kwamba hivi Adamu yeye ndo kiumbe wa kwanza? Hivi Adamu alikuwa na wake wangapi? Naomba kwa siku ya leo unisikilize kwa umakini na kupatia maandiko we mwenyewe uyasome. Tatizo wanadamu wengi ni wavivu wa kusoma Biblia, wanategemea tu mistari ya kupewa. Mujifunze tena kuitwa mke na mme, kuitwa ndoa. Watu wengi wamejiwekea kwamba ndoa mpaka uende kanisani, umvaishe pete, umvaishe nini, ufanye sikukuu, ndo ndoa, ndo hivyo, ndo hivyo. Naomba tuchangie maneno haya, kwa sababu mimi lazima niwaambie ukweli ili na ninyi mjue ukweli. Tutasoma Agano la Kale, tutasoma kitabu cha Mwanzo, yote yanapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Ngoja tusome kitabu cha Mwanzo, Agano la Kale, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi mstari wa 28. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Munisikilize vizuri, aliwaumba mwanaume na mwanamke. Hajasema amemuumba Adamu, ameumba mwanaume na mwanamke. Sijaandika Biblia, naomba tuelewane sana. Ukisoma mstari wa 28 unasema hivi, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tumeambiwa ya kwamba ameumba mwanaume na mwanamke, akawaambia wazae hao wawili, mke na mume. Hajasema mke na mume, amesema mume na mke, au mume, mwanaume na mwanamke. Halafu sasa ngoja tusome tena Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 hadi mstari wa 25. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mstari wa 4, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Munisikize vizuri. Sasa huo mwanaume na mwanamke walioanza ni wakina nani? Kwa nini hilo tokea walizaa? Na hao watu waliozaliwa ni wakina nani? Baadaye Adam ndo akalazwa usingizi, akatolewa huo ubavu ukafunikwa na nyama, ndo akapata mke anayoitwa Eva. Ina maana hao wametuanzia ni wakina nani?
Ninyi mliosoma theology mnasema ninyi ni wachungaji, litafakari mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 wanakuonyesha wazawa wa Adamu. Mstari wa pili, mwanaume na mwanamke aliwaumba akawabariki akawaita jina la Adamu siku ile ile walipoumbwa. Ukisoma Biblia utaona maneno mazuri matamu. Sasa ngoja nifafanue neno ndoa ni ndoa kwa nini jina hilo lazima liheshimiwe? Na ndoa ni nini? Kwa nini maandiko yanasema ya kwamba sio vema kulala na mtu kufanya uzinifu bila kuoana? Jinsi gani Mungu alivyonieleza? Kuna mwanamke na mwanaume unakutana, mmoja anaishi kwake, mwingine anaishi kwake. Munisikize vizuri. Lakini pale mkipendana, mkianza kuishi pamoja, mumekuwa mke na mume, yani hiyo ni ndoa yenu. Munisikilize vizuri. Ndoa ni mwanamke au ni binti na kijana, wanaelewana, wanaishi nyumba moja, wanajifunika shuka moja, ni mke na mume. Hiyo ni ndoa. Lakini kama mnapendana, mmoja anaishi kwake, mwingine anaishi kwake, mnaanza kufanya tendo la ndoa, huo ni uzinifu. Mjifunze, msome Biblia vizuri, msiweke tamaa mbele. Haya ndio nilikuwa nayo. Mjifunze kwanza mwanzo, mume na mke waliumbwa. Baadaye Adam akalazwa, akalalishwa, akatolewa ubavu kutoka mwanamke. Tumia akili, tumia maombi, omba sana, uliza Mungu aliye juu mbinguni. Ruhusu Roho Mtakatifu akutawale, utaelewa vitu vingi vilivyojificha.